Hujambo popote pale ulipo na karibu kwenye himizo letu hii leo. Mie hapa ni VMM ukipenda Victor Mado Mandala. Na hii leo basi ningependa tuweze kuingia, tuweze kujifunza jambo lingine tofauti. Nilikuwa nimekuarifu kwamba huenda tukajifunza jambo fulani hii leo, lakini nimehisi tu kitu kingine tofauti ndani mwangu tuweze kukiangazia ama tuweze kuangazia swala hili hii leo. Kwa hivyo karibu tena zaidi, mie hapa ni VMM ukipenda Victor Mado Mandala. Na hii leo basi tutakuwa naingia katika kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili, Mambo ya Nyakati wa Pili sura yake ya 20 kuanzia mstari wake wa kwanza hadi wa 4. Second Chronicles chapter 20 from verse 1 through to verse 4. Kwa hivyo tutakuwa nasoma pale ili tupate mengi zaidi, na iwapo basi ndio mara yako ya kwanza kujiunga pamoja nami, labda hujawahi kuwa pamoja nami tena, basi kile ambacho utafanya unatafuta tu pale kwenye mtandao hapa chini hapa kuna neno subscribe. Kwa hivyo ili usiachwe nje kivyovyote vile, chini hapa kuna neno subscribe. Click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in. Sign in na Gmail account yako, copy the link and share, niweke comment yako pale, itakuwa vema tena zaidi. Narudia tena, chini hapa kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe in case uambia sign in, sign in na Gmail account yako, then click notification bell. Kuna alama ya kengele hapa chini, just click your notification bell bila shaka. Na kando na hayo, copy the link and share na uweke comment yako pale, itakuwa vema zaidi. Kumbuka hapa basi, mi hapa ni VMM ukipenda Victor Mado Mandala, na nikumbushe kwamba iwapo ungependa pia kusemezana nami, nambari ya kusemezana nami, labda una swali, unahitaji la maombi, ungependa tusemezane tu pale kwa pamoja, nambari ya kutumia pale ni 0722 24 39 49. Nambari ya simu pale ni 0722 24 39 49. Kwa hivyo unaweza semezana nami pale na itakuwa vema zaidi. Naam. Niruhusu tuendelee pale kwa pamoja katika andiko letu hii leo, kitabu cha Second Chronicles, Mambo ya Nyakati wa Pili sura 20 kuanzia mstari wake wa kwanza hadi wa 4. Maandiko yanasemaje? Naam, ikawa baadaye wana wa Moabu na wana wa Amoni na pamoja na nao baadhi ya Wameuni wakaja juu ya Yehoshafati vitani. Wakaja watu waliomwambia Yehoshafati wakisema, wanakuja jamii kubwa juu yako watokao Shamu, toka ng'ambo ya bahari, na tazama wako katika inaitwa Hasason Tamani ama Tamari, yani ndiyo Engedi. Mstari wa 3, Yehoshafati akaogopa, akauelekeza uso wake amtafute Bwana, akatangaza mbiu ya watu kufunga katika Yuda yote. Mstari wa 4, Yuda wakakusanyika pamoja ili wamtafute Bwana, hata kutoka miji yote ya Yuda wakaja kumtafuta Bwana. Mwenyezi Mungu tunasema asante, asante kwa neno lako. Asubuhi ya leo tuomba kwamba Bwana nena nasi, tuongoze kwa yote ili tupate kuenenda sawia na makusudi yako. Roho Mtakatifu ongezeka napopungua. Baba, jitukuze ndani mwetu, nena nasi kwa kuwa wewe ni mwema, kwa jina la Yesu, amen. Naam. Napoangalia pale mpendwa msikilizaji, nikawa na tafakari tu. Ukiangalia katika mstari wa pili unasema kwamba wakaja watu waliomwambia Yehoshafati wakisema, wanakuja jamii kubwa juu yako. Yaani kwa Kiingereza nasema kwamba then there came some that told Jehoshaphat saying, there comes a great multitude against thee. Yaani kuna kuja kikundi kikubwa cha watu ambao wako kinyume nawe, watu ambao wanakuja kukushambulia wewe, wanakuja kukuvamia wewe. Na unajua waliposema hivyo, in short wanamuonyesha kwamba hauna pahala pa kutorokea, kimekuumania, yani umeisha mambo yako hapa, hapa ni 50-50, kimekuumania. Na katika mstari ukienda mstari wake wa 3, Yehoshafati akaogopa sana, akaingiza uoga. Na alipoingiza uoga, nikawa na tafakari tu wakati mambo yamekusonga. Maana ukimwona Yehoshafati alifika mahala, Biblia inasema, unajua Biblia imesema, na mstari wa 3, Yehoshafati akaogopa. Alafu baada ya kuogopa alifanya nini? Na ndipo sasa basi ujumbe wa leo watoka asubuhi ya leo kwamba Baada ya kufika mahali umefinywa sana, umefika mahali umefika mwisho, things are not working out, be it in your business, biashara imekataa, be it in your life, unapata kwamba magonjwa yamekuvamia, iwe ni kwa ndoa yako, umefika mahali ambapo nusura tu mwachane na kadhalika, yani imefika mahali ambapo things are not working out. Adui amekuvamia, na ni kama ushaiona mtu akisema ni kwenye maandiko nafikiria, akafika mahali akasema Yani maadui wanaonekana kuthrive, wanaonekana kufanikiwa, wanaonekana kufaulu, lakini mie ambaye ni mtumishi wako nimeomba, lakini things are not working out the way nimeomba. Kwa hivyo wakati mambo hayafanyi kazi vile ulitarajia, when things have gone haywire, mambo yamekuharibikia, kimeumana, what are you supposed to do? Wakati hali imekuwa si hali, wakati umefika mwisho, umejaribu mbinu zote ambazo basi unajua, lakini basi unafika mahala ambapo umefika mwisho, what are you supposed to do? Yehoshafati alijua kwamba hapa hii imeenda, hii imeenda. Lakini licha ya kujua hivyo, alifanyaje huyu Yehoshafati? Napoangalia kwenye maandiko pale mstari wa 3, Biblia inasema kwamba akauelekeza uso wake amtafute Bwana. Akauelekeza uso wake amtafute Bwana. When things are not working out, you know what happens ni kwamba when things are not working out in our life, wengi wetu huwa twafika mahali tuanza kulaumu Mungu. Tunasema God, kama uko kabisa Mungu, mbona napitia haya? Tuanza kuweka lawama yetu kwake Mungu. It is as if ukiwa na Mungu haufai kupitia changamoto zozote. Labda that is the assumption. Labda that is the doctrine that we learned. Ni mafunzo ambayo tulijifunza ambayo si sawa. Eti kwa sababu uko na Mungu haifai kupitia changamoto zote. Kuwa na Mungu, kuwa umeokoka, si kumaanisha kwamba uko immune to changamoto, zitakupata. Lakini amesema kwamba, ndipo Biblia inasema kwamba vita si vyetu bali vita ni vyake. Kumaanisha kwamba kuna vita twapitia maishani, lakini twahitaji kujiachilia kwake, tukijua kwamba vita si vyetu bali ni vyake. Kwa hivyo utapata kwamba wakati hali imekuwa si hali, Biblia inasema vipi pale? Alisema akauelekeza uso wake amtafute Bwana, akatangaza mbiu ya watu kufunga katika Yuda yote. Huu ndio wakati wahitaji kumgeukia Bwana zaidi. Huu ndio wakati wahitaji kuenenda kwake, ufunge na kuomba. Ndio wakati wahitaji kutafuta uso wake zaidi. Mwambie Mungu, hapa siwezi, hapa nimefika mwisho, nisaidie. Tunaye Mungu ambaye ndiye msaada wetu na atakusaidia iwapo utamgeukia, iwapo utamwendea, umwonyeshe kwamba hapa siwezi pasipo wewe, atakuwezesha. Unapomgeukia atakuwezesha. Ana makusudi yake ni kwamba niliposoma the last time I checked katika Yeremia, Biblia inasema kwamba nayajua mawazo nayowazia nyinyi ni mema. Kwa hivyo he has good plans for us. Hatuna sababu ya kata tamaa. Hatuna sababu ya kuyumbayumba kuanza kuangalia kwingine. Wengine wanafika mahali, the mistakes that we make, unapata wengine wanafika hapo ndipo wanaanza kwenda kwa waganga. Unafikiria mganga atakusaidia, unafikiria mganga eti ana uwezo wa kusaidia. Hata naye aliumbwa na Mungu, hata naye mwenyewe ana mahitaji, ana mashida zake. Naam, na wengine twafika mahali hata tuangalie mganga, tuanza kunungunika na kulalamika, tuanza kuongea vibaya na kadhalika. Naam, unaangalia kwamba sijui kama ushai, samahani, sijui kama ushaifika mahali ukaona mtu ambaye ameanza kulaumu kila mtu, anasema unajua ni huyu mchungaji ambaye niko na yeye, unajua ni huyu mke ambaye nilioa ambaye ndiye anafanya nifanye hivi, unajua ni hawa watoto, unajua kizazi cha sasa, hawa Gen Z, unajua ni hawa. Kwa hivyo twafika mahali when things are not working, tuanza kuweka lawama, tuanza kucomplain. Sasa hivi ukikutana na mtu kidogo tu, kwa mfano, tumie tu mfano, ukifika sasa hivi vile hali ilivyo labda kimaisha na kadhalika, kutana tu na mtu alafu mwambie kuhusu mambo ya ushuru vipi, nakwambia lawama zenye ataweka kwa serikali, oh serikali hii, serikali hii, serikali. Kwa hivyo ataongea maneno, uliongea tu kuhusu ushuru na alipo ushuru aseme ndio au la, lakini basi kila tunapenda kulalamika, tulalamike kuhusu viongozi. And let me tell you, hata huyu kiongozi aliyopo akitoka, mwingine aje. Semi kwamba mwingine atakuja mzuri ama mbaya, lakini kulalamika hakutakosekana. Wakati nakumbuka sasa hivi tunaweza sifia tuseme oh, hayati Kibaki alipoingia alifanya kazi, alisaidia, akafanya hivi na vile. Lakini wakati Kibaki mwenyewe alikuwa uongozini, alipoingia, kwa sababu tulikuwa tumezoea the leadership style ya Moi wakati huo, alipofika mahali akasema mambo ya corruption free zone, watu walikuwa wanapenda ufisadi na kadhalika. Walifika mahali wakaona huyu mtu anatuonea. Nchi jirani Wakati kulikuwa marehemu Magufuli, hayati Magufuli alipokuwa uongozini, kuna watu wangeanza kuteta, Magufuli ni dikteta, anafanya hivi na vile, lakini akishatoka sasa kumbuka, kumbe jamaa alikuwa anachapa kazi. Wengi wetu tuna tabia ya kutaka kujua umuhimu wa kitu baada ya kipoteza. May that not be your portion. Ufike mahali upoteze kazi yako ndio ujue umuhimu wake. Upoteze ndoa yako ndio ujue umuhimu wake. Upoteze sijui gari lako ndio ujue. Hapana, that is not our portion. Nakataa. Lakini napoangalia pale, when things are not working, umefika mwisho. Ni wakati nikujuze ndugu yangu, pote pale ulipo, ni wakati umgeukie Kristo. Mwambie Bwana, just be open kwake. Mwambie Mungu, hapa hapana, things are not working, ndoa yangu haiko sawa, kazi yangu hakuko sawa. Mwambie afya yangu nasikia silali vema, nalala nikipinduka usiku kucha. Mungu, wazazi wangu hawako sawa. Yani unafika mahali unamwambia, fungua roho yako kwake na kuambia atakutendea. Ana mpango mzuri nawe na atakutendea. Kwa hivyo sijui ni nani nazungumzia asubuhi ya leo, lakini nahisi kuambia hivi kwamba when things are not working out well, ni wakati mgeukie Kristo, ni wakati uamue kufunga na kuomba, ni wakati mlilie Bwana, maana ndiye mwanzo na mwisho. Yeye ni Alpha na Omega. He is our Ebenezer. Kwa hivyo basi, katika yote tumtumainie na atatenda wema. Kwa hivyo when things are not working out, when things zimekwama, Yehoshafati aligeuka mpaka akatangaza mfungo katika eneo lake. Mungu atusaidie. Wengine itabidi tutangaze mfungo katika nyumba zetu, tutangaze mfungo katika ofisi zetu, tutangaze mfungo katika kanisa. Tufunge tukiomba, tusio watu wa kulalamika tu, kulalamika leo, kulalamika kesho, kulalamika kesho kutwa. Itakusaidia nini? Huyu kulalamika yote umelalamika since uzaliwe, has it ever changed anything in your life? Hakuna. Kwa hivyo badala ya kulalamika, wacha tuchukue hatua ambayo italeta msaada katika maisha yetu, katika maisha yetu. Zamani basi niruhusu nifike pale kwa ajili ya muda wetu, lakini tuendeleze zaidi hapo kesho. Tutakuwa naendeleza zaidi hapo hapo ambapo tumeachia hapo kesho kwenye himizo letu la hapo kesho. Na nikumbushe kwamba ibada haijakamilika pasipo matoleo. Ibada haiko complete pasipo kutoa. Kwa hivyo popote pale ulipo, ili ibada yetu ya leo ikapate kuwa complete, enenda kwa simu yako tuweze kutoa sadaka zetu na itakuwa vema zaidi. Paybill namba yetu ikiwa ni 33 25 50. Paybill namba yetu ni 332550. Enda kwa simu yako, paybill namba yetu ikiwa ni 33 25 50. Account number 967. Account number ikiwa ni 967. Labda utatoa pale sadaka ya shukurani, labda unamwabudu Mungu na matoleo yako ili baada ikapate kuwa complete, ama pia unafika mahali ungependa tu kutoa support yako kwa huduma hii ipate kuendelea pale, ni vema toa sadaka yako kupitia kwa paybill namba yetu ambayo ni 33 25 50. Paybill namba yetu ni 332550. Account number 967. Account number ikiwa ni 967. God bless you. Mi hapa ni VMM kwenye Himizo asubuhi ya leo, nikwambia kwamba usiondoke hapa kabla usubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click ya neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, na click notification bell. Alama iko hapa chini ya kengele, click tu pale na Mungu akutende wema. Kisha kwamba number 1 umesubscribe, click notification bell, copy the link and share, na weke comment yako pale na Mungu akutende wema. Shalom, God bless you and bye bye. Subscribe, eh?